Mmoja wa polisi wa Kenya waliotumwa kudumisha amani nchini Haiti ameripotiwa kufariki dunia. Polisi huyo alifariki jana Jumapili baada ya kujeruhiwa wakati wa operesheni ya usalama katika taifa hilo la Caribbean linalohangaishwa na magenge ya wahalifu. Kenya imetuma maafisa wa polisi zaidi ya 900 nchini Haiti ambao ni sehemu ya kikosi cha kimataifa cha kudumisha amani nchini humo MSS. Kifo cha polisi huyo wa Kenya kimethibitishwa na kamanda wa kikosi cha MSS Godfrey Otunge.
Contingent which includes a very special team called SWAT Ladies, which is equipped with unique skills and expertise that will be invaluable in this theater of operations.
Kundi la nne la polisi wa Kenya liliwasili nchini Haiti kwa misheni ya kulinda amani. Kundi hilo la nne la polisi wa Kenya kwenda nchini Haiti liliwajumuisha wanawake 24 kati ya maafisa 144 wa usalama kwa lengo na kushirikiana na wenzao walio Haiti kudumisha usalama. Polisi hao walipokelewa na maafisa wakuu wa serikali ya mpito nchini Haiti akiwemo Rais Leslie Voltaire na kamanda wa MSS Godfrey Otunge. Kenya imetuma zaidi ya maafisa 900 wa kudumisha amani nchini Haiti. Maafisa hao ni sehemu ya kikosi cha kimataifa cha kudumisha amani MSS katika taifa hilo la Caribbean linalohangaishwa na magenge ya wahalifu. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.